Zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wa qala azza min qa'il man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tumo katika darsa zetu, darsa ambazo lengo lake kubwa ni sisi kujitengeneza, ni sisi kwa lugha ya kisasa kujiboresha, ili tuwe ni wale watu waliokusudiwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni makhalifa wa Mungu katika ardhi. Darsa hizi zinamhusu mzungumzaji na msikilizaji kuweza kujipandisha daraja kiutu, kufikia katika marhala ambayo atafaa na kustahiki kweli kuitwa ni Abdullah, kwa sababu tumesema mara nyingi kuwa Abdullah ni cheo. Kweli sisi ni waja wa Mungu kwa maana ya kuwa ni watumwa na watumishi wake. Kwa hivyo ni malezi ya nafsi, nafsi ambayo ikiwa inaamrisha maovu ndiyo adui yetu mkubwa. Na faida ya darsa hizi ni pale ambapo zitatusaidia sisi kweli kukua, kubadilika. Yaani kila mmoja akawa anajitrain kila siku, anatia katika mazoezi ili akue kiimani, lakini si tu kukua hivyo, qad aflaha man zakkaha, aweze kufaulu na kufuzu katika maisha ya duniani, tabaan ya duniani kabla ya akhira. Katika darsa iliyopita tulizungumza kuhusu kwamba ulimwengu umefikia mahala kuweka siku maalumu inayoitwa ni siku ya furaha, siku ya faraja, siku ya happiness. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba binadamu wote wanakwenda mbio kutafuta furaha, kutafuta faraja, yani hakuna jingine. Lakini mara nyingi tunasema kwamba binadamu walimwengu wamekosea njia. Kwa hivyo hata wakipata furaha huwa ni ya muda, haiko sustainable, sio endelevu. Kwa hivyo mtu anayekwenda pwani na familia yake wakapata ile furaha kwa muda, wakala wanavyotaka, wakaogelea, wakataniana, wakacheka, ile tunaita ni furaha ya muda. Anayedhani kwamba kulewa na kutumia uraibu wake ni kupata furaha, ni furaha ya muda. Lakini ile furaha inahusu maisha kwa ujumla, mtu akawa ana uso wa tabasamu, mchangamfu kwa binadamu wote, adui na rafiki, akawa hana huzuni. Hii furaha endelevu ya wakati wote inatengenezwa na siri ya aya hii, qad aflaha man zakkaha. Hapo ndio kuna siri. Sasa baadhi ya wataalamu wanawafundisha katika vyuo wanafunzi wao kwamba huwezi ukaipima furaha, yani furaha haipimiki, kwa sababu tunapofanya utafiti tunapima, ni vipimo vya kupima kiwango cha kitu, sio? Sasa vipi tunaweza kuipima furaha? Sasa baadhi ya wataalamu wanasema furaha bwana haipimiki. Tutaipimaje? Unapopewa kazi ya utafiti research, ukapime furaha ya watu, utapimaje? Takwimu zinaonyesha kimataifa watu wanapimwa kwamba nchi ya kwanza yenye furaha tumeonyesha kina Finland na wengine. Nchi ambazo ni tano za mwisho wananchi wake hawana furaha, tumeambiwa kwamba ni hizi, na Tanzania imewekwa huko. Lakini swali ni kwamba vipi watu wanaipima hiyo furaha? Sasa baadhi ya wataalamu, mmoja katika madokta akasema kwamba tukisema furaha kwamba haiwezi kupimwa, maana yake mimi sina kazi.
Kwa sababu kazi yangu ndio hiyo niloajiriwa mimi. Na kama kuna uwezekano wa kupima watu kiwango cha msongo wa mawazo na mfadhaiko, yani depression, yani stress na depression, ule msongo wa mawazo na mfadhaiko, vipimo vipo sawa sawa. Yule mwenye msongo wa mawazo anajitambua au hajitambui, yule mwenye mfadhaiko anajitambua au hajitambui, lakini vipimo vipo. Watu wanaweza kufanya utafiti wakajua kwamba huyu ana msongo wa mawazo, huyu ana mfadhaiko. Sasa kama tunaweza kupima msongo wa mawazo na mfadhaiko, kwa nini tushindwe kupima furaha, faraja, happiness? Na akimaanisha kwamba kinyume cha faraja ni mtu kuwa na msongo wa mawazo, kuwa na mfadhaiko. Na wataalamu wanasema mfadhaiko ni ile hali ya kwamba hakuna linalokufurahisha wewe. Yani hata yakiwemo mambo ambayo wengine wanaweza kufurahi, wewe huna furaha. Ndio tukasema kwamba ule mfadhaiko unapopanda daraja ukafikia mahala pabaya, hatima yake ni mtu kujinyonga. Na takwimu zinaonyesha sasa kasi ya watu wanaojinyonga duniani ni kubwa sana. Lakini sababu kubwa nini? Wewe unaweza ukasema kagombana na mkewe, lakini nakuambia alipogombana na mkewe kitu gani kilitokea? Msongo wa mawazo, mfadhaiko. Kwa hivyo kugombana na mkewe sio sababu, au mpenzi wake sio sababu ya kujinyonga. Mfadhaiko na msongo wa mawazo kwa sababu ya tukio lile, pengine nitamkosa mpenzi wangu, lile ndilo lilomuua. Kwa hivyo takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wenye kujinyonga duniani waliokosa majawabu ya matatizo yao ni kwa sababu ya msongo wa mawazo na mfadhaiko. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba, na hizi takwimu ni rasmi za WHO, shirika la afya duniani, wanasema kwamba watu 800,000 kila mwaka wanajinyonga. 800,000 wanajinyonga. Hawa hawajauliwa, manake wamekata tamaa na maisha, wamekosa solutions za matatizo yao, wameamua maisha basi. Watu kiasi gani? 800,000, takwimu za Umoja wa Mataifa. Na ndio mara nyingi tunasema kwamba kuwa na amani hakupimwi na kutokuwepo kwa vita, kwa sababu hawa hawajauawa na vita hawa, lakini ni tafsiri ya kukosa amani. Ndani ya mioyo yao hakuna amani, hakuna utulivu, wakaona bora watoweke, wasiwepo. Na takwimu zinaonyesha kwamba watu waliojinyonga tangu baada ya vita kuu ya pili mpaka leo hii wanazidi idadi ya watu waliokufa vita kuu ya pili. Na hivi si vita, lakini kweli ni vita. Ni vita baina ya binadamu na nafsi yake. Si vita, lakini ni vita, kwa sababu unaposhindwa wewe kuidhibiti nafsi, hatima yake nafsi itakuongoza mpaka kufikia huko. Sasa watu 800,000, lakini katika hao zaidi ya nusu katika hao 800,000 wanaojinyonga, umri wao ni chini ya miaka 45. Unaweza ukasema wazee wamekata tamaa na maisha, kwa hivyo wameamua kujinyonga. La, miaka 45 kushuka chini ndio wengi wanaojinyonga. Ina maana 45 kwenda juu, hao ni wachache sana wanaojinyonga. Na takwimu zinaonyesha duniani 45 kwenda chini ndio binadamu wengi, miongoni mwa hao vijana wengi. Kwa hivyo kujinyonga kwa vijana ni jambo ambalo lipo sana, kwamba hawa ndio watu wepesi kukata tamaa na maisha, uchache wa subra, uvumilivu mdogo. Kwa hivyo asilimia kubwa ni wale waliokuwa na miaka 45 kushuka chini.
Lakini miaka 45 iliyopita ukilinganisha na miaka hii ya sasa hivi, tukirudi nyuma miaka 45 iliyopita, tutagundua kwamba yarhamukallah, 60% imeongezeka ya idadi ya watu wanaojinyonga. Yani watu wanaojinyonga grafu yake imepanda kwa 60%. Hii ina maana kwamba tunapoelekea duniani watu wanaelekea kujinyonga zaidi kuliko kupungua idadi yao, na itaendelea hali hiyo zaidi ya watu kujinyonga. Tabaan, swali linaweza likaulizwa kwamba ni nini chanzo? Mtu akajibu kwamba chanzo ni kikubwa ni msongo wa mawazo, ni mfadhaiko. Lakini bado kuna swali, ni vitu gani vinavyochangia msongo wa mawazo na mfadhaiko? Lao wewe ukiulizwa utasema nini? Maisha ya ndoa, uchumi. Ukweli hasa ni mfumo wa maisha, na mfumo wa maisha wenyewe ni wa kibepari ulioweka mada mbele kabla ya kila kitu. Ikafikia mahala ikawa uchumi ndio kipimo cha heshima ya mtu, heshima ya hadhi yake. Uchumi ndio kila kitu, ndio mhimili wa kupendwa wewe na kujenga maisha ya ndoa. Kwa hivyo ubepari huu ni kansa ambayo itaendelea kumaliza walimwengu kwa kujinyonga au kwa njia nyingine. Na kama ambavyo tumeona mara nyingi kwamba hata ule umaskini unaendelea kwa kasi, sio kwamba unapungua. Kwa kadri umaskini unavyozidi, vile vile hali hii ya watu kufikia mahala kukata tamaa na maisha inaendelea kuwa kubwa zaidi. Lakini vile vile hawa ni watu waliojinyonga, na wewe katika maisha yako unajua jamaa wengi unaowafahamu ambao walijinyonga. Lakini idadi ya watu wanaojinyonga 800,000 kwa mwaka, wale wanaojaribu kujinyonga kisha hawakufanikiwa kujinyonga ni mara 20 zaidi ya wale waliojinyonga. Si kuna jamaa alijaribu kujinyonga alafu hakufa, ima akashtakiwa au akatulizwa na familia au kanywa sumu akapelekwa hospitalini kisha akatibiwa, au kamba ikakatika. Sasa wale ni mara 20 zaidi ya wale ambao wanajinyonga na kweli wakawa wamejinyonga. Hii ni tafsiri ya maisha ya watu. Lakini siri iko pale pale Mungu aliposema qad aflaha man zakkaha. Tatizo ni nafsi zetu tu. Tukizishinda hakuna kujinyonga, hakuna huzuni. Ipo, lakini unaweza ukaishinda ile huzuni, unaweza ukaitawala ile huzuni. Maanake hadithi ya Mtume inasema mu'min huzuni yake imo katika moyo wake na tabasamu yake imo katika uso wake. Yaani utamuona ni mchangamfu saa zote. Na huzuni haichukui muda mrefu kwa mu'min, ni kitu cha kupita. Ndio maana hata wakipatwa na msiba wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, washafunga mlango, wameshamaliza. Kwa hivyo tunao hazina sisi ya kuelimisha dunia. Na haya mambo unaweza ukadhani ya kusema tu hivi. Jaribu kuondosha huzuni kwa kumsogelea Mungu. Ni jambo ambalo sio mustahili, utaona raha yake. Na sisemi hilo kwamba nimejaribu mimi, na hakika kuna wengi katika sisi wamewahi kujaribu au wanaishi katika mazingira hayo. Ni vitu ambavyo utaviona vyepesi kabisa na utaona kwamba unatibika yale maradhi yanayosababisha vifo sana duniani sasa hivi, na tunaelekea huko zaidi, ni haya maradhi tuliyotaja hapa, kwa sababu maradhi ya afya ya akili sasa yanakwenda kwa kasi sana. Takwimu nyingine tulitaja milioni 350, nyingine zinaonyesha mpaka milioni 450 watu duniani wanaugua maradhi ya afya ya akili. Kwani maradhi ya afya ya akili ni nini? Si mtu tu kushindwa kujitathmini ukajiona huna maana, ukawa ukipita mahali watu wakucheka wanaona wamekucheka wewe, kila mara unajiona wewe hupendezi tu, Kila mara unajiona wewe haumo tu, wewe unajiona wewe ni wa mwisho katika orodha, umekata tamaa, unajiona mnyonge tu. Maradhi ya akili yana viwango, yana hatua. Ndio maana nikasema kwamba inawezekana wengi katika sisi tunayo, na wala si aibu, si aibu kabisa, lakini viwango vyetu tofauti. Viwango vyetu ni tofauti, lakini wengi tuna maradhi haya ya akili, yani hatuna afya ya akili. Nchi nyingi zimeweka program na policy sasa za kutibu afya ya akili. Tanzania imo, na sasa hivi kuna vitengo maalum. Na si aibu kwa sababu asilimia kadhaa ya madaktari wanaotibu afya ya akili wana maradhi ya afya ya akili, yani wanakosa afya ya akili. Na mimi naamini huyo daktari mzuri zaidi kwa sababu ameishi sio tu kwa kusoma bali by experience, yani tajriba ya maradhi ameishi. Kwa ndio maana anasema kwamba si aibu kuwa una maradhi ya afya ya akili, tiba zipo. Sasa kama ni tiba za kupewa counseling au tiba za kupewa vidonge, lakini zote ni tiba, na Qur'ani ina tiba kubwa. Sasa leo hatutorefusha darasa yetu, lakini nawaombeni, hebu tujaribu sisi kuamsha hivi vita kwa nguvu dhidi ya nafsi, kwa sababu qad aflaha man zakkaha, qad aflaha almu'minuna, qad aflaha man tazakka. Kwa nini iwe maana ya kutakasa nafsi ni kuwa mu'min? Maana yake ni kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu Mungu katuwekea vipimo ambavyo vitatufanya tuishi maisha ya raha. Ndio Mungu akasema katika surati An-Nahli, akasema man amila salihan, yoyote atakayefanya jema, yani amalan salihan, ndio maana yake, min dhakarin au untha, sawa sawa awe ni mwanaume au mwanamke. Mungu anasema basi tutamuhuisha maisha tayyiba, mazuri. Unaweza kutasawuri maisha mazuri bila furaha? Maisha mazuri yanaweza kuwa na depression na stress? Haiwezekani. Sasa maana yake ni kwamba kwa kadri utakavyofuatilia yale mambo ya Mungu ndivyo utakavyoishi maisha mazuri. Inatosha tu ile waman ya'shu an dhikri rahman, inatosha tu waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kwa hivyo tujaribu kuishi hapa kwamba tuitakase nafsi, tuidhibiti nafsi, tuifuatilie nafsi. Utagundua baada ya muda wewe vitu vidogo vidogo havikutii huzuni. Kisha kuna watu duniani wanadhani furaha ni kuishi bila kuwa na adui. Si kweli. Furaha ni kujua namna ya kuishi na adui. Na hata unaposema umemsamehe, ikiwa hujamsamehe kikweli, hautopata ile furaha. Yaani utakuwa unajidanganya wewe. Yaani nimekusamehe alafu moyoni hujamsamehe. Wewe unaficha maradhi. Hebu jaribu kuwa mkweli uone. Na mara nyingine Uislamu unatufunza kwamba yule unayemuona hajayaona haya, cha kwanza ni kumuonea huruma. Yaani kama hajafanikiwa kuona kwamba mathalan kununa ni maradhi, muone huruma. Ikisha mchangamkie. Unapomchangamkia akiwa ni jahili anaweza kudhani kwamba wewe sasa umeshindwa, na wewe ukiwa ni jahili utaona kwa nini nidhalilike. Lakini sisi wote tunapitikiwa na kipindi unaamua kununa, lakini ukikaa ukirudi unagundua ni moja katika jahilia. Kila maasiya anayoyafanya binadamu ni some sort of jahilia, yani ni ujinga. Na kila taa anayoifanya binadamu ni akili na werevu. Sasa ukishaliona hilo ukalifahamu, ni mke pale nyumbani yeye nkununa tu au ni mume, hatua ya kwanza nkumuonea huruma, sababu anajiadhibu.
Lakini kila utakapotabasamu anaumia zaidi. Ndio ujue maradhi ya kununa hayo, kwamba kutabasamu wewe ni kujiondosha katika mazingira ya kununa, lakini yule anayenuna ukitabasamu anaumia zaidi. Ndio uelewe maradhi haya namna gani yapo. Sasa katika hali kama hii, hebu tujaribu kutekeleza haya kivitendo. Ishi na mwenzako, kwa sababu tutaona katika vipimo vya furaha ya mtu, furaha ya mtu wanasema ni relationship. Yani anapimwa mtu furaha yake kwa namna anavyoweza kuestablish mahusiano. Mtu akijifunga sana hivi, mtu huyu anapimwa kwamba hana furaha, lakini akifunguka kwa watu ni moja katika vielelezo vya nini? Vya furaha. Kwa hivyo hebu jaribu kufunguka na watu ili uweze kutafsiri ile furaha. Kwa hakika ndugu zangu, Uislamu ni hazina. Wakati wa Mwalimu Nyerere watu wakizungumza kwamba uchumi tunao lakini tumeukalia, sio? Sisi hazina tunayo lakini tumeikalia. Na hazina kubwa ni Uislamu, na tutekeleze mambo haya. Namaliza tu kwa kutoa baadhi ya takwimu. Ulimwengu vile vile umeweka siku maalumu ya afya ya akili. Nadhani mnafahamu kwamba ile afya ya akili pia imewekewa siku, na maana yake ni kutathmini ile afya ya akili, kupata statistics zake, kujua namna gani tuta develop sera na mikakati ya kuondosha maradhi haya. Ndugu zangu, tuna watu wengi wanaugua afya ya akili, uwezo ukaamini, wengi sana. Mwingine alipata mshtuko wa ghafla. Nakumbuka hivi karibuni nikihadithiwa na mwenzetu mmoja juu ya matapeli ambao walimtapeli kijana mmoja milioni 200. Na yeye si zake, lakini aliingizwa katika mtego. Unajua mambo ya mjini. Aliingizwa katika mtego, ile mitego ya kuingiza kiasi ukapewa nyingi, alafu wale wanaokupa nyingi huwa hawana haraka. Wewe mwenyewe unawatafuta, sasa vipi? Je, tukitoa kiasi tutapata vipi tena? Bwana mwenyewe akawafuata, kwa sababu cha kwanza alishakipata, sasa mshakionja, anataka zaidi. Na wao lengo lao ni hilo, wakikupa hawana haraka tu. Umetoa milioni 2 umepata 20, kisha hawakufuati wala hawakuulizi. Ukishazitumia baada ya muda unaona pamenoga, wewe mwenyewe unawatafuta. Sasa baada tu ya ukishapiga simu tu kwamba mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, jaribu tena baadaye. Kwanza jasho linaanza kutoka. Baada ya muda tena unasema labda alikuwa amefunga simu au nini, mpaka inafikia mahali lile jasho linavyokutoka mpaka unachanganyikiwa. Yeye mpaka sasa hivi ni mtu wa kutibiwa, tayari ni mtu nusu. Sasa kuna mambo mengi sana yanasababisha vitu hivi, na wengi katika sisi kwa hakika tumo katika hatari hiyo kutokana na staili ya maisha yetu, taban kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna siku ya afya ya akili duniani ambayo ni tarehe 10 Oktoba. Kila tarehe 10 ya Oktoba ni siku ya afya ya akili duniani. Sasa ripoti inaonyesha kwamba watu milioni mpaka 450 wana maradhi haya. Lakini vile vile namna ya kupima ni kutizama behavior za watu. Mtu anatabasamu, anacheka, ana furaha. Sasa haya ni mafunzo ya Mtume kwamba mkabili ndugu yako kwa tabasamu, kwamba lile tabasamu kwanza ni tiba hata ukiwa na tatizo ukajifunza kutabasamu. Siku moja nimeona kipindi fulani Japani, jamaa wanafundishwa staili za kucheka. Lakini kwa nini hiyo klasi ya kufundisha watu kucheka? Kwa nini? Ni baada ya kukiri kwamba kutabasamu, kucheka, taban sio kucheka kule kuripuka, hakuna hata heshima na adabu, la, kila kitu kina kiwango chake. Ni kwa sababu ni tiba. Kwa hivyo ilikuwa inachekesha kwa namna ambavyo watu wana practice. Lakini imagine kwamba wewe una huzuni kisha ukafungua status za watu pale ukapata kitu cha kuchekesha, kile kina boost kidogo ile furaha yako. Ndio maana katika nchi zinazoitwa zimeendelea, wale watu wanaochekesha ni watu ambao ni matajiri wakubwa.
Kwa sababu watu wamenuna saa zote, ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni bosi, ni nani. Hakuna mambo ya kukaa watu wakazungumza mambo ya kufurahishana. Sasa akirudi anahitajia hata amweke pale Mr. Bean acheke kidogo apate tiba. Lakini Uislamu unatuambia kwamba tabasamu ndiyo silaha ya Muislamu mu'min, na ndiyo inayoonekana katika uso wake wakati wote, kwa sababu ni tiba kwake. Ndugu zangu, haya nimeyasema kwa sababu nahisi ni muhimu sana kuanzia kwangu mimi na kwa yoyote yule atakayesikiliza haya, na ni hazina ya Kiislamu kwa hakika katika kutuleta katika mstari na kutufanya tuishi maisha yenye fanaka, yenye faraja, yenye mafanikio na pia yenye furaha. Tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad. Naam, kuna swali lolote katika haya tuliojifunza? Bismillah jamaa. Kama hakuna basi tumalizie hapa, lakini kama nilivyowaambia.